Nani ameona ile video Bahati amedrop pale kwa page yake? Kumbe kitu ilikuwa ikuwe that serious. Like hii kitu ya DNA sahii imeturn out kukuwa kitu ingine. And guys, yule mama kumbe I thought kwa mtandao ni mafans peke yao wanapigania hii mambo ya DNA wakisema that DNA ni fake. Kumbe Madhi ako kwa ile trap. Ako pale, ule mama amekata results, amesema alikuwa anajua kuna kitu ina happen. Yani anasema that Bahati, okay, hajasema Bahati but amesema kuna kitu ilifanyika, like pesa ilitumika kutamper ama kuharibu zile results zitokee vile zilitokea. We wadau, kumbe tulikuwa tutoke kwa ile rahisi tuingie kwa ngumu. Kwa sahii kwenye tuko ni mbaya, si ni mbaya. Madhi sahii amefunguka. Madhi anasema no, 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 no. Unajua anasema like kama nilifika mahali nilifika nikikufuatilia wewe, ni kwa nini saa hii sasa ikuje hii kitu ifail? Na by the way nimeona mtu akisema that maybe huyu mama alikuwa ameenda kwa mganga akamwambia, but hizo tu ni allegations zenye at this time hatupaswi kuzi, hata wacha nisiongelelee kuhusu ile story cause unajua, yeah, wacha tuingie kwa mother. Kai, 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 kai. We, mama ameumwa, mama ameumwa, hakuwa anatarajia hivyo. But guys, pia acha tuseme hivi, watu fanana ya, but ile kitu inasumbua watu kichwa ni eti huyu mama anafanana sana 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 na Bahati na watoto wake. Sasa unajua hata kama ni kufanana, waweza fanana mtu mmoja ama upate tu like hawapitangi wawili kwa hii dunia, unapata tu at least uko na look alike wako, but ya Bahati ni too much. That's why watu walikataa results. Na sasa kumbe hatukuwa tumeona hiyo ya Madhi. Ni drama, ni drama juu ya drama. Hataki hizo maneno, like ni kama alikuwa ashajisetia that Bahati is my son, Bahati is my lost son mwenye nimekuwa nikitafuta, and that's why I feel that pain. DNA ikiturn out kukua hivyo. Na pia guys, kwa my previous video nimewaambia that sidhani kama mtu anaweza ongana, mtu akikuja aseme ni mamake aende aongane DNA turn out kukuwa negative. By the way guys, sioni iki make sense for that. Tuache kuwekelea Bahati. Heri hata wenye wanasema ni clout, lakini kusema that alienda akalipana DNA itokee vile ilitokea, it makes sense guys, it makes sense at all. Niliona mwingine akisema that maybe Bahati aliona DNA ikienda ikuwa positive, hii familia itamnyonya like cause you know ni watu wako chini, hawana pesa, bado kuna masiblings wengine pale, itabidi amewasaidia, but sidhani hakuna mtu anaweza fanya kitu kama ile, ukatae mamako, your own mother, sidhani. Na pia guys, let me talk about this kidogo. Si mnajua Diana alikuwa amepotea and ni juzi, like juzi tu walikuja wakapatana na Bahati, like waka reunite tena juu hata walikuwa wameunfollowiana waka refollow each other. Watu sasa after DNA zimetokea jana si watu wameingililia Diana. Mnauliza Diana nini, mtoto wa mama? Mnauliza Diana nini? Diana hakuna kitu chochote. Si, yani mnaonanga Diana yani akiwakalia tu shetani tu fulani, ama mnaonanga akiwa na that evil heart, msijuaje. Sahii watu wanasema that oh, Diana hiyo kupotea alikuwa amepotea, hii kitu ya DNA ndio ilikuwa imemkasirisha, sasa amerudi, alienda akalipana. How guys? Tuache mambo mingi, tutoe Diana kwa history yote. By the way, kako kakitu kameniudhi sana. Tutoe Diana kwa history yote, tu concentrate na mama na Bahati. Juu hii story yote ikianza hakuna mahali Diana aliingililia, so sidhani, sioni why at this time mnakuja kumuingiza kwa story zenu.
Za DNA. Na yeye mwenyewe hata hajaisema anything, hata hajai react ya hii kitu by the way. Hajai react ya hii kitu ya DNA. So guys, stop it. To focus na Judith Makokha, the alleged mother wa Bahati na Bahati mwenyewe. Mama amesema anaenda Mama Ngina. Bahati is willing kumsaidia, but tu mama anasema hapana. Hataki story kwa anajua kuna vile hii kitu ilifanyika na kuna mtu pia alimwambia. And guys, kwani pia kuna mtu alienda akamwambia? Anyway, nimeona comment ikisema maybe huo mama kuna mtu alimwambia that hey, ukienda useme wewe ni mama Bahati atakujengea, atakubuyia. Kwani alikuwa ajengewe kabla DNA itokee? Si DNA lazima ingetokea ndio wathibitishe kwamba ni mamake. Hiyo comment hiyo hata it makes sense by the way, it makes sense. It makes sense. Wengine wanasema that huyu mama alikuwa ameona mali, but for now, kulingana na the situation vile iko, ukiangalia reaction ya yule mama after DNA results, I can tell you guys, this mother hakuwa after money. She was not after Bahati's money. Like alikuwa serious. Yeye anatafuta tu mtoto wake. Na yuko pale ati ni juu ya pesa ama nini. Yeye anatafuta mtoto wake. 'Cause hata akikubali hivyo Bahati amemwambia waende waanze huko Mama Ngina. Huko chini. Hata kama hawana, but sijui kama inaweza happen kama hakuna hizo madocuments ni nini. Inaweza happen kama hakuna makaratasi. But if inaweza happen, ukisikia Bahati akimwambia atamsaidia, that means si kuna records, I think. Records za hosi lazima zikuwe. So something can be done. Yeah. Wajua mtoto kweli ako aliuzwa na kama ako. Ndio hata yeye asettle. Hizi ni kidonda iweze isha. Hii kidonda yake ya kutafuta mtoto wake itaisha ile wakati ataingia kwa kaburi. Na hii like hii stress ya kutafuta mtoto wake right now, hiyo kitu hakuwa ameiweka kwa mind that anatafuta mtoto wake, but vile alianza kumtafuta enda wakafika to this like mahali kwenye wanaweza enda kufanya DNA hiyo kitu tena, na DNA tena imetokea ikakuwa negative, hiyo kitu inaweza anza kumuaffect na inaweza mpeleka haraka sana kwa kaburi. That's why nilisema hata akiendelea na kutafuta mtoto wake anahitaji pia counseling. Si rahisi, si rahisi hata kidogo. Wewe, do you support the mom? Amesema that kuna mchezo iliendelea na alijua kuna mtu alimwambia, lakini nyinyi wenye mnakoroga mama muache. Stop it. Wacheni kwenda kumkorogea maneno, na the more mnamkorogea vitu zikienda opposite, the more anakuwa heartbroken, the more hiyo kitu ina hurt. Tuache we, tuache, wacheni kumpea kumfeed na vitu zenye does it make sense, eh? So guys, we, that is it. Kama hujaona video, kimbia kimbia, enda watch that video cause we ni kumoto saa hii. Sikuwa hata na expect huyu mother atakuwa that like ata react in such a way bila ame react. It's bad. So that is it guys, let's meet on our next video. Na kama bado huja subscribe, subscribe, like, share and comment pana kwa the next video guys. Road to 10K subscribers. So bye bye.